Kapsule.
Mimi kitu kikubwa bwana, naongea na mashabiki wa Simba. Unajua mashabiki wengi wa Simba wameshaanza kukata tamaa hivi. Mimi mshabiki mwenzao nawaambia kwamba nafasi bado tunayo kubwa sana. Ya kwanza tunaanzia kwa Vipers. Tukishinda hiyo mechi ya Jumanne, kweli kabisa ni mwangaza ule Oktoba robo finali tumeuona. Kwa point kubwa tusikate tamaa, tuwe wengi, na mimi nitajua jinsi gani ya kufanya ili mradi mashabiki ambao wananiamini. Yaani karibia mashabiki wote wa Simba wananiamini. Kwa hiyo point kubwa ni kwamba twendeni uwanjani siku ya Jumanne. Kwanza tuanzie Jumapili pale, kwa sababu Jumapili ndio itatuonyesha picha ya Jumanne kukoje. Kwa hiyo tukiwa pale Jumapili pa kukanyaga hakuna, unajua kabisa Jumanne pa kukanyaga pia hakuna. Ndio tu enjoy wana Simba pamoja Jumapili pale Coco Beach. Nafikiri Coco Beach ni sehemu fulani hivi tulivu sana ambayo upepo unapita. Tutadiscuss timu yetu pia kwa mawili matatu. Kwa point kubwa tuna enjoy na pia tuna discuss timu yetu. Kitu kikubwa ni kwamba timu tunayo, timu bora ambayo inaweza kushindana. Tumeshinda ugenini na Vipers, kwa hiyo lazima tumfunge hapa ili mashabiki ndio watu wa 12 katika mchezo. Yaani ni mchezaji wa 12 ambao sisi tukijaa pale watu 60,000 pale Vipers wanafikiria hata filimbi atakao waisikii. Kwa point kubwa tujae, na wana Simba sisi tunajijua nguvu moja, hatukubali kushindwa. Kwa point kubwa tujazane uwanjani siku ya Jumanne, na nafikiri tunashinda mshindi mnono kabisa wa kutuonesha njia ya kwenda robo finali mwaka huu. Mimi ni hayo tu, Sheikh wangu.
Hamna dude lote la nini?
Uliandaa hilo.
Dude lote
Hilo uliandaa.
Nchi imepoa, hebu mshtue kidogo.
Nchi ile kweli nchi imepoa na sisi ndio wenye nchi.
Yeah.
Yaani hiyo slogan ambayo nimekutana nayo leo kama surprise, lakini nimeipenda sana.
Yeah.
Ni wenye nchi, siku yetu ni Jumanne, ambayo tutakuonesha nchi kwamba kuna watu wengi watahama, lakini mtu akishakuwa mwana Simba ndio mwenye nchi yako, huwezi kuhama na huwezi kuikimbia, na mtu akishapenda Simba hawezi kuikimbia. Kwa hiyo point kubwa ni kwamba nitatafuta goma la hamasa lolote ambayo Jumapili tutakutana nalo pale, ambayo itatupelekea kwamba sisi Simba Sports, mashabiki wa Simba tuimbe nalo wakati tunacheza na Vipers. Kwa hiyo point kubwa pia mashabiki waje, nina style yangu ya kushangilia, nataka niwape mashabiki zangu waje pale Simba Sports tuelekezane jinsi ya kushangilia ili maji Jumanne ni mwendo wa hapa tu. Kwa point kubwa ni kwamba Jumapili tunakutana na Simba wote, tunaenjoy pamoja, tunapiga magoma ya Simba wote, tunaenjoy pamoja, tunaogelea, tunacheza mpira, tunafanya tunabadilishana mawazo, lakini point kubwa ni mbio za Jumanne ndani ya Benjamin Mkapa. Tunataka tujaze uwanja, tumfunge Vipers zaidi ya goli 3 ili tusaidie, ili sasa hivi hela za mama tuzichukue za kutosha kabisa mpaka tumdai ikiwezekana.
Inawezekana. Haya bwana, tupokee maswali, baada hapo tuagane ndugu zangu. Kuna maswali ama nimemaliza yote?
Ushamaliza.
Ahmed, mimi nilikuwa nataka tupate neno kidogo kwenye wakati Raja anakuja ulisema mnakwenda kulipa kisasi eh? Wamewaonea watu wengine, lakini
Tukachezea.
kwa bahati mbaya tuseme, au sio? Wakaja wao wakampiga Mazembe wakasema wamewalipia kisasi. Vipers alimpiga mtu mbili, ukasema safi kabisa wewe hapo. Vipi mnaenda kulipia kisasi kile cha Vipers?
Tuliingilia ugomvi wa Raja, sijui umeelewa ukatushinda. Kwa hiyo sasa hivi tunapigana vita yetu. Vipers ni adui yetu sisi binafsi, kwa sababu ameshikilia mustakabali wetu. Hatuendi kumlipizia kwamba alimfunga mtu mbili, sisi umeona sisi tunakwenda kuuana na ni adui yetu.
Ushalipiza tayari.
Vipers kashikilia mustakabali. Kwa hiyo sasa hivi sisi hatununui ugomvi wa mtu, kila mtu apasuke kivyake. Kwa hiyo sisi tunakwenda kuuana na Vipers, ni vita mpya hii. Sijui umeelewa bana eh? Nyingine jamani, sijazoea hivi
Umemaliza yote.
bila maswali. Sababu hamna nyingine na kubumba bumba.
Nataka ugomvi.
Tununue ugomvi sasa hizi. Zilikuwa sita zile. Sisi tatu basi kile.
Ahmed Ally,
Simba wale ugali sukari.
kwenye upande wa Peacemaker maana yake ni Jumapili tu ama kuna baada ya Jumapili labda Jumatatu, Jumamosi au ni siku moja tu?
Yeah. Jumapili Ni kwa sababu ni kwa mara ya kwanza duniani, yani ukichukua mabara yote saba hakuna timu ambayo imewahi kufanya beach party. Ni Simba pekee ya kwanza tumeamua kufanya hivyo, na ndio maana tumeamua ku drag attention kwenye kuitangaza. Lakini kispika kama ilivyo kawaida yake kitatembea katika maeneo mbalimbali, na usipofanya hivyo wana Simba watakudai kwa sababu wamezoea kuona kispika chao. Kwa hiyo Jumapili ni kwa sababu ni kama uzinduzi na kuwa ni tukio la kihistoria, wana Simba tunakutana pale. Tutaanza kwanza kutembeza kispika katika maeneo ya Kinondoni, kwa maana ya wilaya ya Kinondoni. Huku hatujafanya fanyia sana vurugu, watu wamelala. Kwa hiyo tutawaamsha Kinondoni, Msasani, sijui watoto wa Kishwashwa, Masaki, kote huku tutawapigia kispika, alafu tunakwenda kusimika mizizi pale wapi? Coco Beach. Pale kutakuwa kuna michezo, mpira wa miguu, sio kuvutana vutana. Yaani ili mradi una enjoy tu maisha. Maisha yenyewe ndio haya my brother. Ili mradi una enjoy tu. Na Simba ndio timu pekee ambayo inaweza ikakupa wewe nafasi ya kufurahia maisha. Sijui umeelewa bana, na maisha halisi, sio maisha ya kuigiza. Simba hatuigizi maisha. Sijui umeelewa bana. Kwa hiyo tunakwenda kuenjoy na hata mwenyewe kuja utaenjoy. Umeona, utafanya coverage yako pale, ukimaliza unaweka mpira chini na una enjoy, unakula miogo pale, umeogelea kidogo, ukifa shughuli zako. Kwa hiyo ni raha, tunakwenda kula raha siku hiyo. Baada hapo tunaendelea na kispika kama kawaida. Jumatatu kama ilivyo ada yetu, tunakwenda kufanya hii inaitwa kama kuwatia hasira wachezaji hivi. Kuonesha kwamba wachezaji bado tupo na nyinyi. Kwa hiyo timu wakati inafanya mazoezi Benjamin Mkapa, mashabiki tutakuwa jukwaani tunashangilia kama kawaida yetu. Tukitoka pale Jumatatu tunaingia tena wapi? Maeneo ya Temeke pale kuvuruga Stereo, sijui Sudani, Zakieu, yani hivyo ndio maisha yetu hayo. Kwa kispika never die.
Ahmed, jana mmetoa dozi fulani hivi kama kulingana na mpinzani mtakutana naye na michuano kwa maana ya shirikisho Tanzania. Vipi dozi ambayo umeiandaa kwenye mechi dhidi ya Vipers ni ya ki Champions League?
Kwanza lazima tumpongeze Jimson Steven Mwanuke amefunga goli, hamjampongeza. Lazima tumpongeze Kenneth Wilson Juma amefunga goli, lakini na vile vile lazima tumpongeze Mohamed Musa naye amefunga goli. Ni surprise eh? Na dunia imejua kama kuna watu wapi wamefunga magoli Simba Sports. Kwa hiyo ile ilikuwa ni mechi ya kombe la shirikisho la Azam Sports ambalo sisi Simba tulikuwa tunacheza ile mechi. Yaani mwili tu ndo ilikuwa iko pale, lakini kiroho tulikuwa tunamuwaza Vipers kweli kweli. Sasa ile imekwisha, na mechi ile na African Sports hatujafanya sherehe ya ushindi. Yaani baada ya filimbi ya mwisho tu pie pie pie, kila kitu kikaishia pale, tukapindua karata, tukaanza nini? Mipango ya kumwaza Vipers. Na hata hapo kituuliza hivi sasa tumesahau kama jana tumecheza nini mchezo mwingine. Tunamuwaza Vipers. Brothers and sisters, hatima yetu Simba Sports Club iko Jumanne. Tukifungwa Jumanne tunaanza hesabu za tuki waki. Hatuhitaji kufika huko, tunahitaji kushinda siku ya Jumanne. Tukishika alama 6 mkononi, tukiwa bado na michezo miwili, hapo tunaanza kunawiri tu. Simeona nimepungua eh? Kwa sababu mambo yalikuwa magumu katikati hapa. Lakini tukishinda Jumanne afya inarejea, alafu tunaanza kuiona robo finali ya hapa hii. Wana Simba tupeleke robo finali. Faida huyo.
Ahmed, tukirejelea mchezo uliopita ukiacha ugenini hapa nyumbani dhidi ya Raja Casablanca, mashabiki wa Raja walikuwa sio kundi kubwa sana, lakini waliweza kuonyesha kitu active sana kwenye mpira. Mashabiki wa Simba pamoja na kwamba wamehamasisha na vikundi mnafanya navyo mazoezi kwa mazoezi ya timu, bado hawachezi mechi nje vizuri. Hebu zungumza nao tena.
Swali zuri sana Bwana Isike.
Ahmed, kwa kuongezea hapo, mlikuwa mna jukwaa la mwanzo mwisho, alikuwa mwanzo mwisho.
Yaani palikuwa pamepoa, yani uwanja mpaka unajiuliza hii Simba iko Dar
Alikuwa mwanzo mwisho.
Ni lazima tukubaliane mpira ni mchezo wa matokeo.
es Salaam.
Lazima tukubaliane. Ushakula goli 3 nyumbani, brothers and sisters, huwezi kushangilia tena.
Raja walianza kabla hata hawana goli moja. Raja walikuja hapa kuanzia nje hawana hata goli moja.
Raja ule ni mzuka tu.
Wa kulewa.
Simba tutauona Jumanne.
Raja Casablanca mashabiki wao walipata mzuka zaidi baada ya kufunga goli la kwanza. Kabla ya kufunga goli la kwanza walishangilia, alafu kuna muda wakanyamaza wakati tunawapelekea pumzi za moto. Uzuri ni kwamba wale Raja tulikaa nao karibu, walipokaa chini pale na sisi tupokaa hapa. Kwa hiyo nikawa muda mwingi nawaangalia ili nijifunze wao wanafanyaje. Kuna muda walisimama hawakufanya chochote. Walikuja kupata mzuka zaidi baada ya kuwa wanaongoza goli la kwanza, wakaja wakapata uchizi zaidi baada ya kufunga goli la pili, na kaja wakawa wehu baada ya kupata goli la tatu. Sisi tulianza kushangilia vizuri, wakati sisi tunashangilia wale walikuwa wametulia. Tofauti iliyokuja kuonekana ni kwamba wao walipata matokeo, sisi tukaanza kunyong'onyea. Simba hatujawahi kula goli 3-0 nyumbani kwetu. Ukifungwa goli 3-0 lazima utakuwa mnyonge. Kwa hiyo kilichotokea sio kama wametuzidi kushangilia. Of course hatuwawezi Raja Casablanca kwenye kushangilia, they are crazy. Wako vizuri sana, wameendelea kwenye hilo na sisi tuna mengi ya kujifunza kutoka kwao. Lakini kwa siku ya juzi mimi nakwambia kama tungewafunga wao goli 3 pale Benjamin Mkapa, mama yangu na ngoma zao wangezisahau. Kilichotokea ni kwamba wao walikuwa na advantage zaidi ya kushangilia, walikuwa na sababu zaidi ya kushangilia, ndio maana wakashangilia zaidi. Jukwaa la mwanzo mwisho umesema lilianza kazi vizuri, lakini kilichokuja kuleta tabu ni msiba wa magoli mengi. Kila mmoja akaanza inawezekana vipi mnyama anakula tatu? Sijui umeelewe. Mimi mwenyewe nililowa, mwanzilishi wa mwanzo mwisho. Kwa hiyo ni swala la kawaida kwenye football bana. Nature yake ni kwamba unapata raha zaidi unapopata nini? Matokeo. Na mambo yakiwa tofauti lazima utanyong'onyea. Sisi ni binadamu na tumeenda pale kwa ajili ya furaha. Ukiona furaha uipati lazima unanyong'onyea. Kwa hiyo jukumu letu kama Simba ni kuendelea kupandikiza watu ambao watakuwa na uwezo wa kushangilia mwanzo mwisho. Lakini lazima tukubaliane kwamba mambo yakiwa rijojo, usitegemee vitu vitakuwa vile vile kwa 100%, lakini kazi waliifanya, na bado Jumanne tumeongeza mavitu zaidi ya kwenda kuongeza mbwembwe, tumeongeza mangoma yale. Unajua yale mangoma ya Raja sisi tunayo hayo matatu. Mpira Pesa wanalo moja, Wekundu wa Temin wanalo moja, pamoja na kamati ya Rombaya wanalo moja. Yako hayo matatu. Kwa yale yote yale tunayaleta uwanjani siku ya Jumanne. Mje na nani na pamba za masikio, atapasuka mtu masikio hiyo siku.
Labda cha kunogesha kwako, umesema kwamba tayari kulikuwa kuna msiba.
Ndio.
Tunaona sehemu nyingi duniani mashabiki haijalishi kuna nini uwanjani, kwenye pichi wao kama ni kuimba hata moja, yaani sijaza moja
Yaani sisi tulikata moto. Mimi siku ya mechi sikuiangalia kabisa ya Raja. Sio umeelewa? Nilikuwa naangalia upande wa hamasa tunaendaje. Kwa hiyo nilikuwa naangalia Raja na naangalia na wanangu wa mwanzo mwisho. Tulikata moto baada ya goli la tatu, my brother.
ambalo lilifungwa kipindi dakika za kuelekea usiku.
Ndio tukakata moto hapo sasa.
Ina maana timu
Lakini kwa na video sinayo, ningekuonyesha.
sasa tunaona sisi wa mataifa ya Kiarabu huko duniani mashabiki
Sasa hatuwezi kufanana kila kitu.
kusini mwa Afrika watu halali, tunataka hiyo tuipate kwa zetu za nchi.
Hatuwezi kufanana kila kitu. Tumejitahidi hapa tulipofanya, tunaendelea kujenga huo.
Labda
Sio rahisi namna hiyo kwa sababu ni utama. Alafu kitu moja acha nikwambie. Unajua mechi za kimataifa huwa zinaingiza mashabiki wengi sana wapya. Wengi sana. Kuna mtu anakuja kwa mara ya kwanza uwanjani, au kuna mtu anakuja mechi za kimataifa tu. Kama unavyoona Waislamu, kuna watu wanaswali Jumaa tu na kuna wengine wanaswali Idi tu, sio umeelewa? Na ndivyo zilivyo mechi za kimataifa. Kuna watu wanakujaga mechi moja tu ya kimataifa au mechi za kimataifa tu. Huyu mtu huwezi kumwambia ashangilie mwanzo mwisho. Lakini kuna wale ambao wanakuja kila siku kwenye mechi. Hawa ni rahisi kuwatengeneza wakashangilia mwanzo mwisho. Kwa hiyo ni utamaduni ambao unakwenda taratibu taratibu, tutafika baada ya miaka mingi. Lakini vile vile ni culture. Watu kama wa Afrika Kusini, mtu atakiwa anatembea tu Afrika Kusini hivi anaimba, sijui umeelewa, ama anacheza. Sisi tofauti na maisha yetu. Sisi watu fulani kulukulu hivi, maneno tu mengi bana, umemuona yule hivyo yani. Lakini ma vibe yale sio sana. Kuna mtu mimi nakwambia fanya research. Kuna mtu anakwendaga disco Tanzania hii, Alafu akifika anakaa tu. Ndio starehe yake, anaangalia tu saa 10 huyu anaondoka. Karibu sana.
Umesema wale Raja walikuja na ngoma tatu.
Moja.
Moja.
Sisi tunazo tatu.
Tatu. Klabu ya mwaka 1935 na ngoma tatu. Alioni kama uongozi achukue hili sasa kwa future. Ikiwezekana ngoma uongozi wawe pia wanaweza kununua mabendera yale makubwa ambayo yanajaa upande mkubwa. Chukua ile nalo juu
Yale mabendera tunayo 100.
Mbona hayaonekani bado?
Unahesabu?
Nani
Hakuna kitu tusichofanya. Ushauri wako naupokea. Bendera zile tunazo 100. Nani? Yes, 100. Na zile bendera ukizisimika.
au Azam waonyeshe.
Asa sasa nini wewe si uangalie? Wewe Jumanne tukae tuhesabu. Ziko 100 na wamechanga mashabiki. Nilisimamia mwenyewe zoezi katika makundi mbalimbali ya WhatsApp, jamani ninahitaji bendera hizi. Bendera moja ilikuwa inauzwa kwa shilingi 55,000. Kwa hiyo kama ni mchakato mrefu sana. Tuendelee kusaidiana, lakini tena tuendelee kusaidiana. Na uzuri ni kwamba sasa hivi mechi zinaonyeshwa. Unajua shida nyingine ni kwamba tulikuwa hatuna role model sisi kama Watanzania, wapi tujifunze. Zamani mechi za CAF zilikuwa zinachezwa gizani, Unaambiwa tu Al Ahly kampiga mtu 5, hujaona. Lakini kutokana na maendeleo haya sayansi na teknolojia na TV rights, sasa hizi mechi nyingi zinaonekana. Kwa hiyo Raja akicheza tunamuona. Kwa hiyo mashabiki wetu na wenyewe wanajifunza kutoka kwa Raja, wanajifunza kutoka kwa mashabiki wa Wydad. Kwa hiyo tunaanza sasa kuadapt taratibu, tutafika. Tuombeane uzima, tutafika. Tukasali jamani.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Oh, in!